Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumeelezea katika mambo yenye kubatilisha tayammum ni kutuhumu maji. Yani ukawa na dhana kwamba mimi naweza kuyapata maji kabla ya wakati haujatoka wa hii swala nitakao kuiswali kwa tayammum. Lakini kuyatuhumu maji, yani kudhania kwamba mimi nitapata maji, kuna namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza ni kuyatuhumu kabla hujaingia ndani ya swala. Na kabla hujaingia ndani ya swala kuyatuhumu, kuna kuyatuhumu kwamba mimi naweza kuyapata maji bila shay'in mana. Yani je, haya maji ninayofikiria mimi naweza kuyapata? Mimi nishatayammam, lakini baada ya kutayammam nikasikia gari, nikasema hilo ni gari la maji, na maana mimi kuna uwezekano kupata maji. Je, kuna uwezekano wataniuzia? Hayo ni maji, lakini watayauza? Ikiwa watayauza, ile tayammum itabatilika. Ikiwa la, hayo ni maji lakini ni yafaa yaenda kuzima moto. Maji hayo lakini yafaa yaenda kuzima moto, hawatonipa mimi. Itakuwa ile shaka yako, ile dhana yako haina maana, bado ni vile vile kama umeyakosa yale maji. Ama kuyatuhumu maji baada ya kuingia ndani ya swala. Sasa tumesema kuna kuyatuhumu wewe hujaingia ndani ya swala, ushatayammam. Imma umeyatuhumu na wayaweza kuyapata, tayamumu yako itabatilika. Umeyatuhumu na haiwezekani kuyapata, ni maji hayo, hiyo gari ni ya maji, lakini ni faya hiyo ndo kuzima moto, hayatoni kubalia mimi kidogo tu nitawadhia, haya ya kuzima moto hatutoi. Au ni maji lakini si tahara, ni maji lakini si tahara, kama hujadhania, kwa sababu huwezi kusema afadhali nitawadhe kwa maji ambayo si tahara kuliko kutayammam. La, haifai kutawadha na maji ambayo si tahara, lazima utawadhe na maji ambayo ni tahur. Sasa ikiwa ni ndani ya swala, mimi nimetayammam, baada ya kutayammam nikaingia ndani ya swala, na maana kutayammam ni kwa maji nimeyatafuta sikuyapata. Baada ya mimi kuishaingia ndani ya swala nikasikia gari, na sauti ya gari hiyo najua tu gari la maji laja kuleta maji leo, hayo maji leo yaja, lakini mimi niko ndani ya swala. Asema fala yadhuru tawahumu mutlaqan, ikiwa ni kudhania kwamba hilo ni gari la maji haidhuru ikiwa ndani ya swala. Lakini mimi nimetayammam kwa kukosa maji, nikawa na yakini kwamba si dhana tena, ni yakini. Najua maana yakini? Yakini kama kujua wewe wajua waitwa nani? Saidi. Je, watu wakasema wewe kuanzia leo si Saidi tena, wewe ndio Banafi, wewe jina la Banafi ni lako wewe, utakubali? Ukubali. Usema mimi Saidi bwana, mtanambia mimi Banafi bwana. Na Banafi ukamwambia wewe si Banafi tena wewe, sasa wewe kuanzia leo wewe kuanzia leo ni Mwinyi kinyozi. Atakubali? Hakubali, atasema mimi Banafi. Kwa hiyo hiyo ndio yaitwa yakini. Yakini ni ile ambayo kwamba haikubali katika bongo kufanya dibeti. Kweli si kweli? Hiyo sio yakini. Yakini ni ile lao mtu akakwambia lakini una hakika, na hakika, una hakika, na hakika, una ngoja mfikiria. Hiyo si yakini. Yakini ni ile ambayo kwamba la yahtaju ila tafkir, haitaki tena kuzungusha akili. Kama we mtu akuulize, boss Sudi, we mwanamume mwanamke? Mimi Lakini tu umeulizwa moja kwa moja, mwanamume mwanamke, ona mwanamume una hakika, lakini useme mimi. Mimi hiye sasa, mimi hiye vipi wewe sasa, wewe hujijui mpaka useme mimi? Tukuuliza wewe Ashrafu, mwanamume mwanamke? Mwanamume. Oh, mwanamume. Mmesikia mwanamume? Sasa hiyo ndio yaitwa yaqini. Sasa mimi nimetayamam, sababu ya kutayamamu hakuna maji, lakini nikaingia ndani ya swala, Allahu akbar, nikiingia gari la maji hilo ndo nalo laingia. Je, tayamumi yangu imevunjika? Sisi hatuzungumzii masala ya kuhusu swala yako imevunjika, tunazungumza tayamumi yako imevunjika. Ni kama yule anayeswali, mtu yaswali mara pwiu akatokwa na riahi, itoke kwa njia yoyote, kama ni kwa siri, kwa dhahiri. Sisi hatumwambii swala yako imevunjika, humwambia huna udhu, na maadamu huna udhu hufai kuswali. Sasa siku ile riahi ilotoka imevunda swala, ile riahi imevunda udhu, na asokuwa na udhu hafai kuswali. Umefahamu? Sasa sisi hapa, mimi nimetayamam kwamba hakuna maji, maji hakuna. Baada ya kutayamam nikaswali Allahu akbar, na swali, gari la maji likaja likafunga breki mbele yangu, maji ya bure, maji ya bure, maji ya bure. Na mimi naswali kwa kutayamamu, sababu ya kutayamamu kuwa hakuna maji. Je, ile tayamumi yangu yavunjika? Hapa kuna tafsili. Tafsili yake ni vipi? Tafsili yenyewe nini maana tafsili? Yaani kuna masala tofauti. Saa ingine wewe watayamamu kwa kukosa maji sehemu ambayo kwamba kawaida hakuna. Tumefahamiana? Kuna sehemu kawaida yake maji hayapatikani. Kuna na sehemu kawaida yake maji hayakosekani, yani yapo. Tufahamiane. Na ndipo mimi kawa nazungumza siku zote, ikiwa hujasoma ni tabu kuelezea mambo ya swala. Kwa nini? Kwa sababu ukisikia mtu aweza kukwambia bwana, mimi niko safarini, nafaa kutayamamu. Wewe umesikia tu ufaa kutayamamu ukiwa safari. Ni nini makusudio ya safari? Safari katika tayamumi ni sehemu ambayo kwamba kawaida haipatikani hata kama kuna majumba. Kwa mfano, kuna miji watu waenda kuteka maji wapi? Mtoni. Kuna miji mjini maji hakuna, lakini mtoni, mashambani maji. Sasa katika mlango wa tayamumi kule kwenye maji ndio mji, na huku ambao hakuna maji ndio safari. Wewe uko ndani ya majumba lakini maji yako. Darasa kabla dhuhuri walina shida kwa sababu ya njaa. Wewe jamani, nisikizeni kwa makini. Kuna miji mingine mjini maji hakuna, maji yako wapi? Shamba. Shamba hakuna nyumba, nyumba ziko wapi? Mjini. Sasa ukiwa shamba utasema uko mjini? Kawaida mji ni sehemu gani? Mji ni sehemu ambayo watu wanaishi, si ndio? Ile sehemu ambayo sisi twaishi hakuna maji, ile sehemu ambayo kwamba tunaenda kuteka maji sisi hatuishi. Sasa twasema nenda safari kidogo, wenda wapi? Nenda kuteka maji shamba huko au mtoni, si ndio? Sasa wewe wasema mimi nenda safari kuteka maji, lakini kumbe wewe katika mlango wa tayamumi kule kwenye maji ndio mjini, na huku ambao hakuna maji ndio safarini. Tumefahamu? Sasa ni tofauti masala ya kusafiri kwenye swala na masala ya kusafiri kwenye kunini? Kutayamam. Tayamamu tuangalia maji yapo, mahala kukiwa na maji ni mjini, mahala hakuna maji, hata kama nyumba kama New York tutakuita ni wapi?
Safarini. Kwa sababu sisi mazingatio tuzingatia nini? Maji, hatuzingatii nyumba. Kwenye maji ni mjini, kusokuwa na maji safarini. Tumefahamu vizuri hapa. Sasa mimi niko mjini, hakuna maji, nimetayamam. Tutakuuliza wewe umetayamam, kawaida hapa maji yako au hakuna? Sema hapa kawaida maji hakuna. Kawaida maji hakuna. Ina maana ile tayammum yako uliyotayamamu imesihi kuswali nayo na hahitaji baada yake kuregesha ile swala, kwa sababu asli maji. Lakini mahala maji siku zote yako, kumetokea matatizo tu. Tunacho kisima kirefu, tunana mashini, mashini imeharibika, umeme umepotea, maji kawaida yapo lakini yamepotea tu kwa sababu fulani. Suala ni moja tu, kawaida maji yapo au hakuna? Mmoja ajibu, kawaida yapo hakuna? Maadamu kawaida yapo, imetokea tatizo yakakosekana, ukitayamam ni lazima baada yake yakija maji ulipe ile swala, kwa sababu kawaida ya ile sehemu maji yanafanya nini? Yanapatikana. Sasa mimi nimetayamam sehemu ambayo kwamba kawaida maji yapo, lakini leo kwa bahati mbaya hakuna. Nikawa na swali, niko ndani ya swala, mara taa hizo bwa, taa zimewaka. Ina maana taa zikiwaka maji yatafanya nini? Yatapatikana automatical. Taa zikiwaka, na wewe una hakika taa zikiwaka maji yatafanya nini? Yatapatikana. Tayammum yako ishavunjika. Ina maana tayammum ikivunjika na nini imevunjika? Na swala hakuna. Kwa sababu gani swala hakuna? Kwa sababu ile swala ingekulazimu baada yake maji yakitoka ufanye nini? Uilipe. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Jamani, nifahamuni vizuri hapa. Saa ingine wewe waruhusiwa kuswali ni kwa sababu ya kutunga wakati, lakini ile swala haijaswalika. Ile swala haijaswalika. Kwa mfano, wewe uko nyumbani umeanika nguo zako mwenyewe, umelala uchi, maana tupu tupu. Ukiamka nguo zimeibwa zote. Alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, nitatoka vipi mimi bila nguo? Sasa utafanya nini? Tutakwambia swali tupu tupu, zima taa chumbani uswali uchi. Lakini ukipata nguo lazima ile swala ufanye nini? Kwa nini pale uliswali? Uliswali kwa kutunga wakati, kwa sababu haifai kuuacha wakati bila ya swala. Tupu, tupu, swali tupu chumbani, nenda katawadhe. Sasa mkeo akiingia akakuona uswali tupu, sema miskini mume wangu hazimo huyo. Lakini ndio sharia inavyosema. Utaona ni mambo ya ustadhi, mambo gani? Ndio sharia inavyosema, kwa sababu haifai mja kupitisha wakati bila ya nini? Swala. Hata tupu umeambiwa swali, mwingine ukwambia do, sijui inajisi nguo yangu, sijui tahara. Wewe nenda kaswali, kisha ukipata hiyo tahara utafanya nini? Talipa. Lakini hakuna udhuru wa kuiacha muda wa swala upite bila ya nini? Swala. Tumefahamu hapa? Sasa mimi nikiwa ndani ya swala na nimeswali kwa kutayamam, kuna mambo mawili. Ima ile sehemu ninayoswali kawaida yapatikana maji, ni matokeo tu yametokea. Nikiwa ndani ya swala maji yakipatikana, automatically tayammum imevunjika. Tayammum ikivunjika na swala nayo ishavunjika. Kwa nini? Kwa sababu ile swala mimi nilikuwa na swali tu kwa kuchunga wakati, ili nikipata maji nitaya replace ile swala. Ama la, kawaida hapa maji hayapatikani, ndio kawaida yake. Mimi naswali kwa kutayamam, kwa bahati mbaya siku hiyo kukaja lori la maji. Si kuna vitu havipatikani mpaka wakati wa siasa? Maanake hivi sasa wanasiasa watatuletea maji, watatuletea nini, watatuletea nini, vile vitu miaka 4 yote imepita alikuwa havipatikani, hati sasa viko tele vapatikana. Nini? Si kwamba vapatikana, ni kwamba wao wana haja yao. Sasa zitapatikana inshallah, zipatikane. Ramadhani aje, angalia Zanzibar, rais ashatangaza wa Zanzibar, bei ya vitu vimepunguzwa kwa ajili ya nini? Ramadhani.
Wiri huku kwetu ndo zitapanda. Washatangaza na ni marufuku mtu akizidisha bei ndani kwa ajili ya Ramadhani. Wameondosha serikali ushuru kwa ajili ya Ramadhani, na sisi angalau watusikitikie. Subutu, wao wana maazimio yao hayo, wana azimio la Ramadhani wao wana maazimio yao ya kutafuta senti, watatupunguzia sisi ushuru, na wao sasa hivi watafuta senti kufa kupona. Lakini inshallah pengine kuna waja Mwenyezi Mungu atawatia imani, tusikate tamaa, watupunguzie angalau kwa ajili ya hii Ramadhani. Sisi wakitupunguzia hatupunguzia, hatujali inshallah, maadamu wama min dabatin illa ala Allahi, kama walikuwa watulishao ni wao tungewanyenyekea, lakini maadamu watulishae nani? Mwenyezi Mungu atatusahilishia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.